Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tumerudi hapa Githogoro na songea tu hapa, tuko na dada yetu Amina. Amina tumemuita haraka haraka, ametoka kazini mbio mbio, uniform naona bado amepiga. Na tumerudi kwa sababu ya ile mpango ya kwenda madrasa. Tumepata application zote na barua tumetumiwa ya Aisha Girls Center ambayo ni madrasa ya boarding ambayo iko hapa Sigona, ambayo tulikuwa tumeambiwa Waislamu tukipata tutawaeleza inatakana namna gani, lakini hali imekuwa kidogo ni kama iko tight kidogo, kwa sababu tulipoangalia fee ya kwa sawa, tulipoangalia fee yao ili aingie inatakana shilingi 7,000 kwanza ili aingie, ambayo itakuwa included ya administration fee na caution of money, kuna nini na kuna medical ya 1000, kuna tuition.
7,000. Tuition fees.
So 7,000 ndio aingie, ila sasa kwa mwaka mzima payment, total fee ya monthly payment will be
2,500. Full year.
full year ambao ni mwaka mzima inatakana 27,500 full year. Na sisi tukiangalia kwa sababu hali yetu ndio hivyo, hatutaki tulipe hii 7,000 alafu tena tukaekae tukuje tuwatangazie inatakana ingine. Tungepata hii 27,500 ya full year ingekuwa ni mzuri sana, because tungekuwa tumejua tumecapture huko na tumemaliza mpaka mwaka mzima, ndio tutafanya hiyo mambo ingine kama kuna jambo litahitajika.
Shopping ya
Tena shopping ndio kuna kibarua, manake kuna vitu inatakana, kuna mattress inatakana ambao ni ya shule, kuna sabuni, sanitary towels zinatakana.
vitu nyingi.
Nyinyi mnajua mambo ya wanawake na nini inatakana, sio kama vijana. Kuna black buibui na jaribabu inatakana, mattress, boarding size na blanketi na sweaters, heavy socks, mugs, na bucket na slippers zinatakana, na kuna vitabu vinatakana. So tukafanya estimate ya hizi vitu kwa sababu mahesabu yake lazima kwenda kununua shopping, unaenda duka unapata zimepanda zimeshuka. Tukaona inaweza chukua almost kama 30,000. Kama itabaki alhamdulillah, kama itaisha ndo hivyo. So tukiweka yote tukaona inakuja almost 60,000 ile maximum tumeweka, yani tumeona tuweke 60,000. So tukipata hiyo 60,000 tumepewa mpaka Wednesday.
Wednesday, yeah.
Ametuambia Wednesday ndio tupeleke mwanafunzi, because hata tumefixiwa, manake sisi ni madai tunajulikana, unahubiri leo unapata mtu, so tukipata chance tunawapigia wanatupa hiyo nafasi. So tunatakana by Wednesday awe ameingia pale. So tuko na mpaka Monday, because Tuesday ni tufanye shopping kama tutakuwa tumepata hii pesa. So tunahitaji 60,000. Ikipatikana hiyo 60,000 ni yake ya kuingia madarasa, 27,500 ni ya fee, na hii ingine tufanye shopping, ikibaki alhamdulillah tutajua namna tutakavyofanya. Lakini hiyo ndio tumeona tuweke tuone kama tutaipata. So tuko na almost siku ngapi? Ni siku nne ama siku nne hivi, because leo ni Thursday, kesho ni Friday, Saturday, Sunday, Monday.
Siku 4, 4 days. Saturday, Sunday, Monday, ni 4 days.
Ni Monday, ni 4 days tuko nayo peke yake to raise those money. So tuomba kwa wale Waislamu ambao wako pande zingine na wanaona huu ujumbe watufanyie wepesi, kwa sababu mtu anaposilimu na ametaka kusoma basi inakuwa ni muhimu kwake. Alafu dada yetu, kuna ndugu yetu ni wa kutoka UK amesema watu wa diaspora kuna wale mashallah pia wakisikia kuna jambo
Anasaidia.
wanatusaidia, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu awazidishie na waongezee, kwa sababu hata mafuta sisi kukimbia dawa hapa na pale huwa wengine ndio wanatuangalia. So kuna ndugu yetu kutoka Uingereza, UK kama sijakosea, alikuwa ameniambia niulize mshahara ambao unapata, mshahara ambao unalipwa kwa hapo mahali unafanya kazi, na tuliongea na wewe na ukaniambia it's almost 20,000 ndio unapata per month. So yeye amesema tukipata shule, ukiingia tu shule, yeye atakuwa akikulipa hiyo mshahara yako yeye atasimamia upande wa mshahara ambayo Wewe ulikuwa ukifanyia kazi, so usione kama umeruzi upande ya kazi. So wewe utakuwa unasoma na bado unapata mshahara yako ulikuwa unafanyia kazi
Na unalipa.
Mungu amuongezee mingi na mingi.
yeah. Ndugu yetu ndio aliniambia ni confirm na nika confirm kwake, tuongea naye kwa WhatsApp, details zako akitaka na mweke nitampatia ndo a communicate na wewe amalize. So kila mwisho wa mwezi atakuwa akikuangalia hiyo mshahara yako kama ni 20,000 inshallah, kulingana na venye alinieleza, na Allah amzidishie kwa sababu amefanya vizuri. Dada yetu yuko na mtoto mmoja ndio nimeona mdogo, lakini wale wengine wote ni wakubwa. Kuna kijana mmoja ako class 8, si ndio? Huyo ndio kijana mdogo, alafu anamwacha na msichana yake kwa sababu wasichana wake ni wakubwa. So dada yetu ni kujitolea, amejitolea. Na kijana pia ni Muislamu, manake ndio tulimpatia jina tukamuita Abdi Karim.
Abdulkarim.
Abdi Karim, mashallah. So naye tutaangalia namna atapata madrasa huku huku, alafu akiendelea na masomo yake. So far nadhani hiyo ndio ripoti ambayo tuko nayo. So kile kilichobaki ni Waislamu tutie mikono yetu tupate hizo 60,000 tufanye hiyo shughuli. Alafu kwa hii shule kuna advantage moja Muislamu. Hii Sigona madarasa kuna Aisha Center kuna advantage moja. Dada yetu akiingia tu akianza kusoma dini hapo hapo anaanza kusoma tailoring, mambo ya kushona. So akimaliza anapewa mpaka certificate ya masomo kuwa amehitimu masomo ya dini na amehitimu kuwa tailoring. Anaweza shona nguo, anaweza funguliwa hata duka yake akaweka akaanza kushona nguo, kwa sababu hapo atatoka na course ya kushona. Hiyo iko tu included katika hii 27,500 zote iko hapa. So akitoka hapo ako na course yake. So akiona hata rudi kwa ile kazi ni kumtafutia capital ndogo. Watu kama kuna mtu atampa zaka yake ingine, afunguliwe biashara yake aanze kushona nguo, because atakuwa na hiyo course na karatasi atapewa pale ya kumaliza hiyo course.
Biashara yake.
So kuna advantage ya kusoma katika hiyo shule. So unasoma dini na unasoma course. Na walifanya vizuri sana, Allah wazidishie na wafungulie. So far nadhani ndio hiyo. Na hii kundi yetu alhamdulillah, huwa tuko na wanafunzi na kila tunayetangaza alhamdulillah huwa tuwafaulu, na Allah ndiye anajua. Tuna mwanafunzi mmoja pia anaitwa Amina, ako University College pale Kisumu.
Ya, kwa university Kisumu.
Naye pia anaendelea vizuri alhamdulillah. Na pia tuna mwanafunzi mwingine ako Karai, ako form 1 ambaye mambo yake tutakuja kuizungumza baadaye. So katika hii kundi tukipata mtu ako na roho ya kusoma na kuendelea huwa tunamshikilia. Ingawa kundi yetu pia ni changa, na ndio hivyo tunajaribu na sisi na kufikisha dawa mashambani, kwa sababu mashambani tumeona kuna umuhimu mkubwa sana watu wafikishiwe dawa, na kuna challenge nyingi sana huku mashambani. La watu wangejua wa invest katika mashambani, basi Uislamu ungepata nguvu vizuri sana. Nadhani Ali naye atamalizia hapo pengine inshallah. Kama kuna mahali nimebakisha basi utaongezea.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ilaa saa mahad iyo shukri iskale. Allihii koonkaan ina keenay oo muslimnimada inagu manaystay ayaa mahad iyo shukri iskale. Walaale, maanta hortiinaan taagannahay, waxaana hortiina u taagannahay gabadhan walaashiina ayaa hore soo muslintay. Waxayna inoo sheegtay in dad kale ay doonayaan inay diinta soo galaan. Kuwiina shahaadadan u qabannay, maasha Allah. Ayaa hore waxay tidhi aniga waxaan doonayaa in meel boarding aan ka akhrista la igeeyo. Boardinkii waa soo helnay, waa aragtaan waraaqihii, foomamkii waana loo soo diray. Wixii qarashaan maanta idiin soo bandhigaynaa. Qarashka aan soo aragnay, macnaha sanadkii idil gabadhan waxaa laga doonayaa school feegeedii waa 27,500. Laakiin qarash kalaa ka soo sokeeyo, shoppingkeeda loo baahan yahay. Shopping keli marka aan xisaabnay adiga 30 xoogaho buu noqday. Marka waxaa maanta loo baahan yahay qarash gaaraya 60,000. 60,000 Ilaaha dartiisana ula baxno oo gabadhan walaashiina aan ku sadaqaysano, ay diinta soo barato oo cilmiyo kalena ay soo barato. Meesha waxay ka soo baranaysaa dawaar, macnaha sharqaanay soo tolaysaa, diintay baranaysaa, qur-aankay baranaysaa, tafsiirkay baranaysaa. Walaalayaal, Waxyaabo iyada ay kasi jirnay maanta soo baranay. Intaasna waxaana laga doonayaa inaan garab u noqonno, Ilaah dartiisa aan xooleen ula baxno. Ilaan wixii maanta aan la baxna Ilaah hortiisa aan kala kulmaynaa. Walaal, maanta 60,000 ayaa loo baahan yahay. Waxyaabihii kaloo soo kordhana waa idinla soo soconsiin doonaa. Maanta intaasaa loo baahan yahay walaasheeni maalinta Isniinta, maanta Talaadada waxaana laga doonaya inaan madrasada aan geyno. Waana loo soo qoray maalinta Talaadada inaan gabadhan madrasada aan geyno, wixii qarashka loo baahan yahay aan ka bixinno, wixii shopping aan u samayno. Marka walaalayaal, diyaar aan u noqonno, diinta aan garab siino, dadka mu'allafatul qulubka aan garab u noqonno, Ilaah dartiisa aan la baxno. Intaas ayaan idinku soo baraarujinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sasa Qur'ani ndio kitabu chako, Allah ndio Mungu wako, muumba wako. Sawa? Karibu dada. Sawa.
Sawa.
Sawa, karibu sana. Shikia kitabu baba. Ndugu yetu anasema hajaona Muhammad lakini amesikia. Sasa leo nataka tumfundishe Muhammad ni nani.
Aha. Muonyesha 48:29.
Wacha ajue Muhammad ni nani.
Naam. 29 Qur'an.
48:29 Qur'ani. Haya. Nimefunga hata nimefungua.
48 29 Qur'an. Anasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Muhammad ni murekio wa Ngai. Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Eh, eh,
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ametumwa kwa ajili ya watu wote.
mtume.
So ametumwa mpaka kwako. So kama ungependa kuwa Muislamu ni free.
Eh,
Hakuna mambo ya charge seat ama uambiwe 500 ulipe ama nini. Kuwa Muislamu ni free.
mm.
Yeah.
Na ndio mtume wako.
Ah, hii sija
Na Muhammad ndio ametumwa kwako, ndio ametumwa kwa Wakikuyu.
eh, hii sijajipanga.
Utajipanga. Na Uislamu ndio dini yako. Yaani Uislamu ndio dini ya watu wote, haina
Uislamu ndio dini yako.
Ni ya watu yote.
mipaka wala nini, imetumwa kwa ajili ya watu wote Uislamu. Hebu sikiza 3:19 Qur'an. Tumfunze mbili tatu alafu tukimbie kama nini na 3:19.
Haya, angalia 3:19 Qur'ani.
3:19 Qur'an haraka haraka.
Angalia, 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 iko hapa, iko hapa 19 ndio hii. 3 ndio hii, 19 ndio hii. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Unasikia? Bila shaka dini ya ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Eh, ni Uislamu.
Dini ya mabere yaga ni awe Islamu.
Eh, eh,
Na Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
ah,
Yaani na wewe mzee wetu ukisilimu ukiwa hivi unapata bahati kubwa sana, kwa sababu kwanza unasamehewa madhambi yako yote uliyofanya, kwa sababu ulifanya wakati wa ujahilia, wakati huko unajua.
Sana. Hukujua.
So unakuwa kiumbe mpya, unaanza kuenda msikitini, unasali mara 5 kwa siku na hakuna uzito. Naona eh? Hakuna uzito, ni wewe tu kuamua na roho yako. So kama ungependa Uislamu au ungependa kuuliza swali, kwa sababu sisi tunaamini Mungu ni mmoja, wewe unasema Mungu ni ngapi?
ni mmoja tu.
Mungu ni mmoja. That's why tunasema la ilaha illa Allah. Mungu ni mmoja peke yake. Muhammad ni mtume wa Mungu. Muhammad si Mungu wala mtoto wa Mungu. Yesu ni mtume wa Mungu. Musa ni mtume wa Mungu. Wote ni mitume wa Mungu. Lakini sasa wewe inafaa uwe unaenda msikitini kuabudu Mungu. Wewe ulikuwa Mkristo ama wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo,
Unaenda kanisa gani?
naenda kanisa ya Baptist.
Baptist Church. Na Yesu alienda kanisa gani? Yesu athiaka ni dheriku.
Kanisa cha Yesu.
Haujui, unaona, kwa sababu kule Baptist huwezi ambiwa dini ya Yesu, kwa sababu akikwambia wanajua utakuwa Muislamu, kwa sababu Yesu alikuwa ni Muislamu, na that's the fact remain.
Ni Uislamu.
Unanielewa eh? So kama ungependa basi ungekuwa tu Muislamu. Kama una swali ya ziada utauliza. Haya, karibu. Karibu bro. Karibu, karibu, karibu. Karibu, swali moja mbili tu alafu ukienda.
Uka.
Kuja wala usiwe na wasiwasi, sio lazima ati nini. Karibu, karibu, karibu nikufunze mawili matatu. Wewe na wewe unasema wanakuita nani? Geuka tu, dakika mbili tu.
Mi ndo
Wanakuita?
Ken,
Ken. Ken, wewe ni Mkristo Muislamu?
Mkristo,
Mkristo. Unaenda kanisa gani?
Catholic.
Catholic. Ay, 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 ay. Catholic. Sasa mimi nilikuwa Mkatholiki. Mimi hapa unaona, na nilikuwa altar boy. So najua kutumika pale mbele na najua kila kitu pale. So kwanza Katoliki, una swali ungependa kutuuliza?
Swali ndo sina sahii.
Una sai. Kwanza pale Katoliki Mimi wakati nilikuwa sijui kama mliondoa siku hizi, kulikuwa na sanamu. Iko mpaka leo.
Hiyo si sanamu.
Nini?
Inakuanga ni nini ile imechongwa kama binadamu? Kuna moja unaambiwa ni Yesu, ingine unaambiwa ni Mariamu. Ni nini hiyo kama sio sanamu?
Ni mfano.
Ehe, ni mfano, maanake ni sanamu mfano wa Yesu, si ndio?
Mfano hapana, si mfano. Ni yani inaonyesha venye yani za akili kuwe tu tuko kwa
Ionekane kuna Yesu yuko hapa.
hiyo si Yesu. Hatuwezi sema hiyo ni Yesu.
Lakini ni mchongo.
Cause hiyo ni mchongo, hadi ukichukua ni mchongo eh.
Ni mchongo lakini.
But hatuabudu.
Mchongo ndio tunasema ni sanamu kwa sababu ni mchongo wa binadamu, si imechongwa kwa mfano wa binadamu.
Eh.
Ni sanamu. Sasa hiyo sanamu kwanza nilipouliza padri alinikemea sana kwa sababu Biblia inasema mambo ya sanamu watu wasiabudu. 20 haiabudiwi.
Hatuabudu.
Nataka nikuonyeshe kwa sababu ukisema salamu Mariamu unaenda unapiga magoti pale kwa gurunka ya Mariamu, si ndio?
Hatuabudu. Hatupigi kwa, tunapiga juu ya altar. There is altar there. Hiyo altar ndo tunaheshimu.
Lakini sanamu iko.
Altar ni mawe ama ni nini?
Eh?
Hiyo altar ni mawe.
Lakini sanamu iko.
Si mawe, kuna altar.
Ni nini?
Sanamu iko lakini.
Eh? Hiyo si hiyo ni picha tu.
Sanamu iko. Ah, sio picha.
Nikaa tu venye umewekanga picha.
Picha ndio sanamu.
Goja kwanza, goja.
Ai, picha ndio sanamu.
Kuna mahali tujaelewana.
Mungu amekataa hiyo.
Mimi sijaongea kuhusu picha. Kuna picha katika Katoliki zile zimezunguka, mimi nazijua. Lakini ile ya kuenda njia ya msalaba, hizo mimi nazijua zimezunguka. Sio hizo mimi nazungumzia. Nazungumzia ile sanamu iko pale mbele ya altar. Iko pale mbele, mtu amewekwa ka sanamu kamekaa hivi, alafu hapa hivi kamewekwa kama stay ya damu. Unaona? Iko pale mbele. Alafu after that nje kuna sanamu kubwa unapata Katoliki nyingi. Mfano wa mtu wanasema ni mfano ya Yesu yani, lakini ni mchongo uko pale. Alafu kuna ingine Mariamu amevaa ni kama buibui, amechongwa vizuri, imewekwa mahali alafu imetengenezewa na mawe. Kweli uongo?
Ukweli.
Sasa hiyo sikia Mungu anasemaje kuzihusu 21 Kutoka. Muonyeshe, muonyeshe kabisa.
Mungu, angalia hapa 20:1.
1 Kutoka.
Mungu akanena maneno yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Aha. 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 Aha.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Aha. Muonyeshe kabisa, angalie.
Angalia, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni.
Aha. Aha. Mungu anasema usijifanyie sanamu ya nini?
Kuchongwa.
Akuchonga. Lakini pale Katoliki mmecho.
Tumechonga.
Sasa maana yake mmeipinga Biblia, sawa?
Hatujapinga.
Biblia inasema usijifanyie sanamu ya kucho,
Usichonge sanamu. Sanamu
Na kuchonga.
lakini pale mmecho.
Hiyo ni picha tu.
Hiyo picha Mungu ameikataa ya kuchonga, hiyo amekataa.
Mungu ameikataa.
Sasa wachana na hiyo picha. Kuna divai.
Eh.
Watu wanakunywa divai pale. 18 Walawi. Sikiza, Mungu anakataa divai.
Watu wanakunywa divai.
18 Walawi. 18 Walawi. Haraka haraka. Sikiza, 18 Walawi.
10 aya ya 8 mambo ya Walawi inasema, kisha Bwana akanena na Haruni.
8 haraka haraka. Ndio tuingie huko kidogo. Angalia vizuri,
Kisha Bwana akanena na Haruni na kumwambia, usinywe divai wala kileo chochote, wewe wala wanao pamoja nawe.
Aha. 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 Hey. Mungu anasema, anaambia Haruni walikuwa na Musa, usinywe divai wala kileo chochote, kwa sababu divai ni juice ama ni pombe?
Divine. Hapo si pombe, si
Divai kwa kizungu inaitwaje?
wine.
Wine ni pombe, si pombe kwa Kiswahili?
Ni pombe lakini depend kitu imejengwa kutumia.
Lakini hiyo lakini
Swali, ukinywa divai utalewa, hutalewa?
Ah, utalewa.
Hautalewa. 9:20 Mwanzo. Sikiza, watu waliokunywa divai kama walilewa.
9:20 mwa
Ni pombe ndio divai ile inatengenezwa kwa church inaitwa wine church.
Ni divai gani?
One church
That's why unaona ule padri anakunywa kidogo. Mimi nimekuwa pale na tulikuwa tukikunywa tukiwa altar boy, na ni konk. Ni konk. Inaleta nini? Ni konk. Ah, na twende hivyo ehe. Inasemaje? Muonyeshe.
9:20.
Ehe.
Hii ni kitabu cha Mwanzo. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mzabibu, akanywa
Ehe. Ehe.
divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake.
Eh. Eh. Unasikia watu wakinywa divai walikuwa wanale?
Analewa.
Kwa sababu divai ni pombe.
Ni pombe.
So kule inafaa usinywe divai.
Kuna limit. What about the limit? What about the limit?
Limit hata hii pombe ingine Tusker, ukikunywa kidogo hautalewa sana, lakini utakuwa na steam, lakini yote ni pombe.
Hakuna kitu inaitwa
Na
So ukinywa nyingi unalewa zaidi. Kwa nini? Sasa nyinyi kanisa mnakunywa kapombe kidogo, wakati Mungu amekataza pombe 5:90 Qur'ani.
Mungu mwenyewe amesema kwa Bible unafaa kukunywa kidogo.
tukunywe kidogo kwa sababu ya tumbo.
Oh, so Wakristo wameruhusiwa kunywa pombe kidogo.
Eh? Kwa Bible ndio imesema, sio mimi.
Ah, no, sijakataa. So Biblia inaruhusu Wakristo wanywe pombe kidogo.
Hapana, imeruhusu, yeah, but it's your decision, not mine.
Oh, so Mkristo yote akita No problem.
As long as I don't take, No problem. I'm not.
Lakini divai kwa pale Katoliki nini father ana take, which is not good.
Yeah? Yes, ana take but it's the small one.
Small one. So akikunywa kidogo haina shida.
Yeah. Haina shida hadi.
Shida ni akunywe nyingi alewe.
Haizi lewa hapo kwa altar.
Sikiza Mungu anasemaje?
Ukiona kwa altar.
Hiyo kidogo na nyingi 9:15.
Kijana anatuchekeza.
Haraka haraka baba tuende.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazama kwa mshale, kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Aha. Eh. Aha. Eh. Eh. Aha. Aha.
Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu.
Eh. Mungu anasema ulevi yoyote iwe kidogo iwe kubwa muachane nayo. So katika Uislamu hakuna kunywa hata kidogo.
Kuna ulevi. Waislamu pia kuna wenye wanakunywa, yeah.
Ule ni mtu binafsi yeye, lakini Qur'ani
Individual hiyo ni yake,
Individual.
imekataza kabisa pombe yote, na akinywa anafaa atubu, aachane na hiyo pombe, awe Muislamu kamili.
Individual, yeah. Hadi as Catholics ama as Christians, kwa church unakuta unaambiwa usitumie drugs. Yeah, so unaambiwa usitumie drugs. Even Quran ama Islamic mnaambiwa msitumie drugs, but some kuna wenye wanatumia, but others they're not using it.
Drugs.
lakini Waislamu hawatumii kwa msikitini.
Lakini Waislamu hawajatumia kwa msikiti, labda ni mtu atumie huko mkora mkora kivyake na anakatazwa. Na that's why hata hawezi kuja kwa msikiti akiwa mlevi, kwa sababu anajua ni makosa.
Hadi kwa kanisa.
Lakini kwa kanisa father ndio kiongozi na anatumia kidogo.
Na kama father anakunywa je?
Okay, yes, amekunywa but hajakuwa mlevi.
Si ni steam, asa pata steam.
Si mlevi.
Umeambiwa usikunywe,
Si mlevi. Steam gani? Mi saizi nichukue like just a bit, like tuseme kifuniko kidogo nikunywe.
Ukunywe.
I will just be okay.
Utakuwa okay, lakini hautakuwa the same kwa sababu inakupa ile steam.
Utakuwa will be the same because it takes the minimum.
Sasa sisi Waislamu ile pombe kuingia kwa mdomo ndio haramu. Kuingia tu hapa, iwe ndogo iwe mbaya iwe nyingi, kuingia tu ni haramu. Umenipata eh?
Yeah, ni haramu.
Karibu kwa Uislamu sana.
Hapa kwa Islamu hapa. I'm a Christian.
Wewe utabaki Katoliki.
And I believe my church.
Na Katoliki wanasema Maria Mtakatifu mama wa Mungu.
Yeah.
So Mariamu ndio mama wa Mungu. So Mungu ako na mama.
Wa.
No, unajua mimi nilikuwa nasoma hiyo catechism, manake nimefanyia pale Sunday school, nimefanya pale, nimepata kula sakramenti pale, nimekuwa altar boy pale. Tulikuwa na hiyo ombi tunasoma Maria Mtakatifu, tuombee sisi wakosefu na saa ya kufa kwetu. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu. Nikashindwa, kwani Mungu siku hizi ako na mama? Na kama Mungu ana mama, si afadhali niabudu hiyo mama ya Mungu niachane na Mungu?
Huwezi abudu mama ya Mungu.
Sasa mama ya Mungu si ndiye atakuwa na authority kwa sababu yeye ndiye amezaa huyo Mungu. Na Mungu na kama mama akisema msiabudu mtoto wangu, mtaabuduje mtoto wake?
Haizi sema juu
Na akisema kwa sababu ako na authority, mtoto ni wake. Kwa mfano, mtoto wa rais wa Kenya aseme, aambie mtoto wake sikutaki uwe rais, atatoka kwa sababu anatii mamake. Kwa sababu unaambiwa watii wazazi wako. Sasa naye Mungu ako na mama,
huwezi watii kila wakati.
hatuwezi tii mama yako kila wakati.
Unaweza ambia na mzazi atutumia pombe na utumie.
Mzazi hawezi kuambia kitu kibaya, lakini anaweza kuambia wachana na hii kazi unafanya sio nzuri, ukaachana nayo.
Huwezi hutamtii. Yeah, hutamtii. Hapo kazi una
Kwa mfano rais wa Kenya akaambiwa na mamake wachana na hii kazi ya urais, sitaki ufanye. Akaacha akatii mamake. Sasa huyu naye ni mnamuita Mungu. Mamake akamwambia sitaki uitwe Mungu tena na sitaki uabudiwe, kaa nyumbani, mtaabudu nani?
na wanga kusema
Hakusema, nasema kwa mfano akisema na akisema.
na akisema
Hadi akisema tunaabudu tu juu we believe.
Sasa mtamwabudu na nguvu na mamake amekataa aabudiwe.
si mtashtakiwa na mama yake,
Si akatae.
Si mamake atastaki kotini?
atawapeleka kotini, mnaabudu mtoto wangu.
Karibu kwa Uislamu. Kama utakuwa na swali utauliza, sawa eh? Acha tuingie ingie hivi kidogo tuone mtu mwingine ambaye atakuwa na swali.
Kristo kama nani?
Mimi kama Mkristo, mimi ni Mkristo kama Yesu pia mimi.
Oh, asante sana.
Naam.
Haya, swali yako, dini yako, kanisa yako, jina lako.
Naam. Yes. Majina langu naitwa James.
Aha.
Yeah, James. Mi ni Mkristo na mi ni Msabato.
Wewe ni Mkristo, wewe ni Msabato.
Mi Msabato. Naam.
Oh.
Swali langu ni naam.
Kwanza kabla hujauliza swali, Sabato, ukisema wewe ni Msabato, Sabato ni nini?
Yeah. Naam, Sabato ni kumaanisha sisi tunaamini kwamba siku ya saba, yeah, siku ya saba ni siku yenye Mungu aliteua ya watu kumwabudu.
Hebu simama. Mbona una dance? Pole pole.
Oh, so Sabato kwanza ni siku.
Ya, Sabato ni siku ya saba. Tunaamini kama Wakristo kwamba Yesu Mungu Baba Mwenyezi Muumba aliumba dunia kwa siku sita na siku ya saba akatulia na akasema akateua siku hiyo ikuwe siku yake ya watu kumwabudu, wanadamu kumwabudu.
Acha tusiingie kwa hiyo detail.
Naam.
Hebu uliza swali yako.
Swali langu ni lenye umesema hapa kwamba kama Mkristo haufai, tufai kupatia mhubiri nini sadaka.
Naam.
Naam.
Usaidie maskini atoke katika umaskini akuje katika utajiri. Iwapo
Hakuna mtu amesema maskini atoke kwa umaskini akuje kwa utajiri.
naam.
Maskini akitajirika nani
Sadaka
Naam.
atakuwa maskini?
hakuna shida. Sadaka inapewa wale watu wako chini ili watoke katika ile umaskini kubwa, sio ati wawe tajiri, wawe anajiweza,
Naam. Watu wako chini. Yes.
Wajimudu kimaisha.
ajinumu kimaisha. Lakini tukasema isipewe mchungaji kwa sababu hakuna andiko yoyote inasema mchungaji apewe sadaka.
Naam. Naam. Naam.
Kama uko nayo utatupatia, kwa sababu mchungaji anafaa afanye kazi.
Naam.
Unanipata?
Naam.
So je, una swali, una mahali popote inasema sadaka ipewe mchungaji?
Sina lakini hapa kwa Biblia, lakini najua Biblia inasema hivyo.
Sasa hiyo Biblia inasema hivyo. Hebu sikia kwanza Qur'ani 9:60, muonyeshe kijana msabato huyu.
Naam. Naam, nionyeshe.
Kwanza tumnyoshe polepole, manake mimi naona hawa sabato ndio wamelete mambo ya lazima uende Jumamosi.
Naam. Naam.
Hawataki kuenda siku hizi zingine, na nitakuonyesha ni makosa sana.
Wanataka Jumamosi.
9:60 muonyeshe na macho yake aone sadaka inapewa watu gani.
Imeanza nini hapa? Wewe msabato umesoma.
Yes.
Hapo inasemaje?
Inasemaje?
Sadaka hupewa watu
Sadaka hupewa watu hawa. Umeelezwa, ume specify sawa? Sadaka hupewa watu hawa, mafakiri na maskini.
Unasikia sadaka inapewa mafakiri.
Naam.
Mafakiri ni ule mtu hana uwezo, hajui atakula nini hata jioni. Lakini maskini ni ule anapata chakula ya leo na kesho anakosa. So sadaka ilitengenezwa na Mungu, lengo na makusudi wale wako na uwezo wasaidie wale hawana uwezo. Lakini sadaka haikutengenezwa na Mungu tupatie mchungaji anunue Range Rover atajirike yeye peke yake. Hakuna kitu kama hiyo.
Lakini
Sadaka ni ya kupatia wale ambao hawajiwezi, wajiweze kidogo, aweze kupata kitu ya kula. Unapeleka kwa mayatima, unapeleka kwa wajane, wale ambao hawana uwezo.
Naam.
Sio kupelekea mtu mmoja nyinyi nyote na anaishi hapa Runda, huyo ana uwezo na yeye anapatia na, kwani mchungaji hafai kutoa sadaka?
Naam. Mchungaji pia yeye anafaa kutoa.
Na akitoa sadaka anapelekea nani?
Naam.
Anapatia
Sadaka kitu wa kwanza, sadaka zikifika kwa kanisa, kitu wa kwanza zinaenda kwa evangelism.
Nani alisema first of all zipelekwe kwa kanisa?
Yes, sasa sisi yeah.
Yesu anasemaje 18:18 Luka?
Yeah, naam.
Unajua shida ya Wakristo, mnapenda kumpinga Yesu sana.
Naam.
Yesu anasemaje kuhusu mtu akitaka kutoa, tajiri akitaka kutoa kitu afanye nini?
Naam.
18:18 Luka. Yesu ameishi duniani hiyo miaka yote.
angalia, hii ni maneno ya Yesu.
Yes.
18:18 Luka.
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Aha. Asante.
Yesu akajibu akamwambia, mbona unaniita mema?
Aha. Aha.
Hakuna aliye mema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Aha. Aha. Teremka.
Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
Aha. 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 Aha.
Naam.
Akasema, haya yote nimeyashika tangu utotoni mwangu.
Yesu akamwambiaje?
Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado.
Aha. Aha.
Viuze ulivyo navyo vyote ukawagawanyie maskini.
Yesu anaambia yule tajiri, ukiuza zile vitu uko nazo, si ulete kanisani, wala si uniletee mimi Yesu, upatie kina nani?
Naam. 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 Hawa maskini.
Kwani Yesu, goja, Yesu hakuwa anajua kuwa huyu akiuza anafaa alete kanisani?
Lakini naam. Lakini pia huyo Yesu mwenyewe alisema kwamba umaskini si umaskini ya vitu vya dunia. Naam.
Wala mimi sijasema mambo ya umaskini, tunaongelea kuhusu sadaka.
Naam. Naam. Naam.
Maisha ya Yesu yote yameishi duniani.
Naam.
Kuna siku hata moja asaitisha watu sadaka?
Hajawahi itisha watu sadaka, si ndio?
Na Yesu anasema mimi jitieni nira yangu, mujifunze kwangu.
Naam.
Kama Yesu na wanafunzi wake hawakuitisha watu sadaka, wachungaji walitoa wapi guts ya kuitisha watu sadaka?
Sasa hapo ni wachungaji tu, lakini mimi najua anasema yes.
Sikiza Mungu anasemaje kuhusu wachungaji 56 ya Yeremia.
Asikiza wachungaji vile wanakemewa na Mungu.
Ni watu wako kibarua.
Naam.
Wachungaji wako kibarua, wavune kutoka kwako.
Haya,
Wao hawana haja na wewe. 56 Yeremia.
Lakini
Tulia kwanza usikie Mungu
angalia hapo.
naam.
anasemaje kuhusu wachungaji.
Angalia hapo. Watu wangu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Watu wangu.
Wachungaji
Mungu anasema wachungaji wao.
wao wamewapoteza.
So Mungu anasema wale watu wanapoteza watu ni wachunga.
Wachungaji
Kwa sababu mchungaji saa yote anakuambia ulete sadaka, yeye anakula ananona, wewe unako.
makonda, lakini ni
Sasa unaona tatizo yako ndio hiyo. Hii lakini ndio unaweka nyingi. Yesu anasemaje kuhusu sadaka? Yesu anasema hataki sadaka. 12:7 baba. Kitabu cha Mathayo 12:7. Hii sadaka mmeibiwa sana.
12:7 mambo ya Mathayo.
We kama uko na pesa nyingi, tafuta maskini hapa.
Angalia sasa.
Hapa kunaitwa Kidhogoro, tafuta maskini, nenda umpatie shilingi 5 anunue mahindi akule. Wacha kupelekea tajiri. Unapelekea tajiri wa nini? 12:7 Yesu anasemaje?
Lakini kama mungelijua maneno maana yake maneno haya, nataka rehema Nataka rehema wala si sadaka.
Maana yake maneno haya. Aha. Aha. Hey. Yesu anasema anataka rehema, lakini Yesu anasema hataki sadaka, kwa sababu Yesu anajua sadaka ni ya
Sadaka, lakini
Hiyo lakini utaleta.
maskini.
maskini. Na mimi nimesema kwamba hizo pesa zinaenda kwa evangelism. Sasa hiyo evangelism is not all about richness. Sasa it's all about you organize a crusade that will spread the word of God. Sasa so evangelism, it doesn't mean that anything related to kitu yote inahusiana na utajiri. Sasa wala kusaidia, unasaidia maskini ambaye hajiwezi spiritually, kindani hajiwezi. How? Evangelism, if you start an evangelism which is a church or a crusade, sasa unasaidia mtu ambaye hajiwezi, ilhali si umaskini wa nje, lakini umaskini spiritually.
Evangelist ni mtu ama si mtu?
Sasa
Mimi sitakataa, mimi nakuelewa vyenye unasema.
Evangelist ni mtu
Ngoja, unajua unaongea sana.
ni mtu ama si mtu?
evangelist ni mtu anaye sasa akona mkono wa kwanza fana, akona akili, but sijasema evangelist, nimesema evangelism.
Hana mkono ya kufanya kazi, hana mkono, hana akili ya kutafuta pesa.
Sikiza vizuri.
Yes. Yes.
Kusaidia kwa mfano kitu inajengwa na nini, mimi sijasema usisaidie. Ile kitu nasema kila Sunday kutoa sadaka, hakuna mahali imeambiwa kwa Biblia utoe sadaka kila Sunday.
Naam.
Tena sadaka sio lazima.
Si sadaka.
Sikiza vizuri, sadaka sio lazima.
Naam. Naam.
Sadaka unatoa kwa kupenda kwako na unatoa wakati wote unaotaka na unapatia wale ambao hawajiwezi.
Naam.
Huwezi pelekea sadaka mtu anajiweza.
Naam.
Pili, sikiza, kutoa hiyo sadaka kuwapatia wale watu hawajiwezi ni kwa sababu ni amri ya Mungu.
Yes.
Unanipata vizuri eh?
Sawa.
Lakini ile ya kupeleka kanisani, labda muwe na biashara nyingine mnafanya, hiyo haiwekwi kwa sadaka, hiyo inawekwa kwa labda wewe kusaidia.
Naam.
Unanipata vizuri?
Naam.
Labda ni harambee imefanywa kwa sababu ya evangelism ya kufanya hiyo mikutano, mnasema imewekwa pale.
Naam.
Lakini swali la msingi, Yesu alikuwa dini gani?
Yesu mimi naamini alikuwa Mkristo.
Kuna mahali popote alikuwa anaenda kanisa gani?
Eh?
Alikuwa anaenda kanisa gani? Catholic, SDA, PEFA, Finger of God, Neno Evangelist, Wakorino, Legio Maria, alikuwa anaenda kanisa gani?
Biblia haijasema kanisa alikuwa anaenda.
Una habari imesema 4:16 Luka imesema vizuri.
Biblia imesema. Biblia imesema wewe hukusoma.
Niende Biblia, ningeendea Biblia, ningependa kwanza, ningependelea niendelee Biblia yangu, tuna confirm na wewe Kiswahili, yes.
Mwanzie 4:10 Iko wapi hiyo Biblia yako?
Ningependa nichukue hapo kwa nyumba.
Yako iko wapi?
Sasa kama utachukua, sijui
Wacha kwanza
La, ama tuendelee.
kama utatupata. Haya.
tukusomee hii alafu ukimbilie kule.
Naam.
Usianze kuikataa Biblia saa hii, ukweli nataka kuondoka.
Unakataa hii Biblia?
4:14 amwanzie hapo.
Naam.
Ukweli ikianza unaruka Biblia.
Unaanza kugeuka geuka wewe.
Sikia inasemaje 4:14?
4:14 inasema, angalia ni kitabu cha Biblia Luka mtakatifu 4 aya ya 10.
Aha. 4:14. 4:14.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Naam. Aha. Aha.
Naam.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Aha. Aha.
Naam.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Hapo. Aha. Kama
Naam.
so desturi ya Yesu hakuwa anaenda kanisa, alikuwa anaenda nyumba inajulikana kama sinagogi.
Sinagogi.
Asante. Sinagogi ni nini?
Sasa sinagogi mimi sijui.
Asante. Walioandika Biblia wana ujuzi zaidi. Sikiza wanatuambia sinagogi ni nini. Wamekuambia majina magumu hapo nyuma. Sikia wanasema sinagogi nini?
Sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Maana yake. So walioandika Biblia wanatuambia sinagogi isiwapatie tabu, kwa sababu hii sinagogi ni msikiti ya Wayahudi.
Na Wayahudi.
Ukiona Myahudi ni mtu ameenda kanisani, anakuwa dini gani?
Myahudi.
Myahudi akienda kanisani anakuwa dini gani?
Myahudi akienda kanisani anakuwa dini gani? Myahudi si anakuwa Mkristo.
Mkristo.
Naam.
Na Myahudi akienda msikitini?
Myahudi akienda msikitini bado atakuwa bado Mkristo.
Oh,
Bado atakuwa Mkristo.
Naam.
goja kwanza.
Bado atakuwa Mkristo.
Usiwe na wasiwasi. Tuko na Mkikuyu.
Naam. Naam.
Kama mimi ni Mkikuyu, mimi huwa naenda msikitini kuabudu.
Naam.
Mimi Mkikuyu naenda msikitini kuabudu, dini yangu ni gani?
Wewe unaenda msikitini kuabudu na wewe ni Mkikuyu. Kitu la kwanza haiwezekani. Kama Mkikuyu.
Sasa iwezekani aje na mimi ni Mkikuyu naenda msikitini kuabudu.
Naam.
Wanaoenda kuabudu msikitini wanakuwa dini gani?
Wanaoenda msikitini ni Waislamu.
Waislamu.
Naam.
Na Mkikuyu akienda kanisani atakuwa dini gani?
Mkikuyu akienda kanisani atakuwa Mkristo.
Ni Mkristo.
Naam.
Yesu ameenda msikitini.
Naam.
Yesu atakuwa dini gani kama tabia yake ni kuenda kuabudu msikitini?
Yesu dini yake bado atakuwa Mkristo kwa sababu
So Wakristo wanaenda kuabudu msikitini.
na sijasema Wakristo wanaenda kuabudu msikitini.
Na Yesu tabia yake anaabudu msikitini.
Sikia nikueleze.
Aha.
Sawa. So ukienda msikitini ni wewe umejitolea. Kitu ya kwanza, ukienda msikitini lazima ukume.
Na ukienda kanisani
Na pia ukienda kanisani, kitu ya kwanza ukitaka kuenda kanisani unakubali, kwanza lazima ujue Yesu. Jua huwezi enda kanisa mali hujui kenye unaenda kufanya. Huwezi enda msikitini.
Mimi sijauliza kujua.
Naam.
Kwa sababu sijaona hata Mkristo yoyote anamfuata Yesu, na ndakuja huko hata wewe mwenyewe unampinga.
Naam. Naam.
Kwa sababu Yesu tunaona anaenda msikitini kuabudu na wewe unaenda kanisani.
Naam. Naam. Naam.
Aliyekuambia uende kanisani nani?
Mimi nafuata njia za Yesu kwa sababu Biblia inasema Wapi Yesu?
Wapi Yesu alienda kanisani? Kama Yesu tumepata alienda msikitini, wapi alienda kanisani ndio wewe uende kanisani?
Yeah. Yes. Najua Yesu, sisi tunafuata njia za Yesu. Kama yeye alienda kanini, unajua, lakini hapo si bibi, hapo kumaanisha hapo that's a verse. You cannot say that alikuwa anaenda msikitini. Unaweza kuta hata alikuwa amekataa kutembea.
Sio mimi, ni verse ndio inasema.
Sawa?
So verse za Biblia wewe unatuambia ukiwa msabato ni za uongo.
Sawa. Yes. Sawa. Yeah. Sawa. So
Wewe unatuambia verse za Biblia ni za uongo.
si za uongo. Sawa. Niko na swali. Ulikuwa hapo ilikuwa inaleta dini, Yesu alikuwa dini gani? Naam, Yesu alikuwa dini gani?
Ndio hiyo.
Ningependa kujua wewe kwako unasema Yesu alikuwa dini gani?
Nauliza hivi, tumeona Yesu ameenda wapi?
Naam. Yesu tunaona ameenda msikitini.
Mtu akienda msikitini atakuwa na dini gani?
Mtu akienda msikitini ni kwa example, wewe uende naam, sawa.
Sio mambo ya example.
Mtu
Sawa.
Yesu tunaona kwa Biblia ameenda msikitini, sawa?
Naam, yeah.
Akiingia msikitini atakuwa dini gani?
Akiingia msikitini atakuwa Muislamu.
Asante, imeisha. Imeisha.
Sisikie tuendelee
ngoja.
Haya, leta
Bas, kuendelea utaendelea.
bado. Tulia tuendelee, bado tulia tuendelee.
Tulia, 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 tulia. Tulia, tunaendelea.
Bado tunaendelea.
Wewe ngoja, wewe unaendanga kanisani.
Mimi naenda kanisa. Sasa nasema nini?
Sikiza Biblia inasemaje watu wa kwenda kanisa?
Yes. Yeah, naam.
11 17 wa Korinto wa kwanza.
11 ama 11 17
Yes.
17 wa Korinto wa kwanza.
Wakorinto wa kwanza.
Yes.
Kama kuna mtu ana swali anaweza karibia, msiwe na wasiwasi.
Hii ni swali. Yes, hii ni swali. Naam.
Wakorinto wa kwanza 11:17 inasema, unaendanga kanisani sio?
11 17.
Naam.
Na Biblia unasomanga.
Naam.
Hii aya hujawahi ona. Leo ndio utaona.
Isome. Na ningependa ni improve kwa Bible yangu lakini ni sawa.
Haya. Hakuna shida.
Yes.
Lakini angalia huko
Naam.
Angalia hapa.
angalia huko. Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Kwanza kuna watu tunaambiwa wanakusanyika sio kwa faida lakini wanakusanyika kwa hasa.
Hasara.
Sikiza hawa watu ni kina nani?
Anasema vizuri tu. Inaendelea kusema hivi, kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani.
So hiyo mkutano wa hasara unapatikana wapi?
Kanisani.
Oh, malizia.
Naam.
Na wewe unaendanga wapi?
Na wewe unaendanga wapi?
Naam, mimi naenda kanisa.
Kwa hivyo unachukua hasara unalipa nyumba?
Malizia. Malizia kwanza, Kwa
Ningependa, yeah? Naam.
Haya, inaendelea kusema.
Acha ni record.
mpole,
Acha ni record. Even me I can like to record so that I can confirm to my Bible.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki.
Naam. Naam.
Kwa maana lazima kiwepo na uzushi kwenu.
So tunaambiwa huko kanisani lazima kuwe na uzu.
Zushi.
Ndio unaona kuna Katoliki na kuna SD.
SDA.
SDA mnaenda Saturday na Katoliki wanaenda saa.
Sunday.
Na nyote mnabeba Biblia ngapi?
Moja.
Sasa kati ya SDA na wale wanaenda Sunday, nani anafuata ukweli?
Naam, unajua tutakataa wote wanafuata lakini naam.
Unajibu swali indirect.
Ndio nauliza hivi,
Ulizo indirect.
Nikujaribu Yesu ni mmoja.
Yesu ni wangapi? Kwa nini tuna makanisa mingi wakati Yesu ni mmoja?
Sasa unajua kanisa inagawanyika sasa.
Kwa nini igawanyike
So tulia.
Fanyike.
wakati njia ni moja, Biblia ni moja, Yesu ni moja, imani ni moja, nyote wa Kristo?
Naam. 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 Naam.
Kwa nini kuwe na wa Jumamosi na kuwe na wa Jumapili na nyote mnafuata kitabu moja cha Biblia? Kwa nini msibomoe hizi kanisa mujenge moja, kama ni hapa Githogoro, nyote muingie pale kwa sababu mnaabudu Mungu na mnatumia Biblia?
Naam.
Kwa nini sisi Waislamu msikiti inakuwa ni moja, kama imejaa ndio mnajenga ya pili, alafu msikiti unaingia msikiti yoyote, kwa sababu hakuna haja utoke hapa uende mpaka Ruiru msikiti wakati hapa kuna msikiti.
Naam. Naam. Naam.
Na nipata vizuri eh?
Naam.
Sasa kwa nini nyinyi msifanye hivyo?
Sasa hiyo unajua hiyo ni hiyo kama hawataki lakini uzuri tunafuata tunaabudu Mungu mmoja, unapata?
Amwabudu Mungu mmoja, kwa sababu huyo Mungu
Mungu mmoja.
Soma soma.
How sure are you that we are not worshiping one God?
Wewe bado ni mtoto usome.
Wow, sure, yes, how sure?
worship one God kwa sababu mmehitirafiana.
Yes.
Kama mngekuwa mna worship one God, mungekuwa hamjahitirafiana, mungekuwa nyote mnaenda katika ile njia inatakana.
Naam. Naam. No.
Unapata vizuri?
Naam.
Sasa ile kitu tunaweza kuhusia kwanza ni uende usome, kwa sababu inaonekana SDA makao makuu ya SDA iko wapi dunia nzima?
Naam. Naam. Maka mimi sijui lakini najua yetu.
Unaona?
Unaona hata hujui.
Sasa wewe unafuata kitu hujui.
Sasa naam.
SDA imegawanyika mara karibu nne sasa. Kuna old SDA, kuna hii SDA ya zamani wanaweka msalaba ikiwa imeinama, wanakaa alama yao ni kama kitabu imefunguka, na kuna SDA ambao hawakuli nyama, kuna SDA hawakunywi majani chai.
Naam.
Ni kweli?
Naam. Naam.
Na kanisa ya SDA headquarter yake iko Michigan, America. Imeanzishwa na mwanamke anaitwa Ellen G. White.
Ellen G. Naam.
Ellen G. White, nyinyi mnasema ni mwanamke nabii, wakati Yesu hakufika Amerika.
Naam.
So hii ni dini ya Waamerika kuja kuslave wa Afrika.
Naam.
So kuwa Muislamu, wachana na hiyo mambo ya wazungu.
Naam, ningependa kitu moja, vile una confirm na Bible yako, ningependa Bible yangu nikuletee, unanitolea kwa
Karibu sana.
Enda ulete.
Enda ulete.
Biblia. Naam.
Wewe lete Biblia yako, ukilete kesho pia tutakuwa, kesho
Enda. Ruhusa, enda ulete, tunakungoja hapa.
Naam, pia maswali tuko na mingi sana.
tutakuwa.
Kwa hata sisi umetuuliza kama Wakristo pia sisi tuko nazo, tuko nayo.
Tumekuuliza wewe peke yako. Hatukuuliza sisi.
Sasa sawa.
Ndio nasema hivi,
Tumekuuliza wewe.
Na pia naweza kuuliza hata nyinyi.
kesho ukija, njoo na Biblia yako, tutakuwa hapa msikitini by saa 10 inshallah biidhnillah.
Yes. Naam. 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 Ne.
Ukija na Biblia yako hatuna shida, hizi tunarudisha tunaweka.
Naam. Naam.
Maana yake inaonekana kuna Biblia huamini, labda kuna Biblia ya SDA wametoa yao.
Tunatumia yako.
Naam.
Unajua sasa kuna Biblia nasikia inatengenezwa ya kukuruhusu homosexual, kwa sababu kanisa ya Anglican wamekubali mambo ya ndoa ya jinsia moja.
Na.
Anglican wamekubali, hiyo ni kitu huwezi kataa kwa sababu iko on public domain. Iko ukifungua internet utaona Anglican wamekubali mwanaume kuozeshwa mwanaume mwingine, na wote wanafuata Biblia, wako kanisani. Sasa wewe kesho ukija na hiyo Biblia yako, njoo na maswali yako umeandika vizuri, na ukiweza kuja na huyo
Naam.
Hata mchungaji ulete.
mchungaji wako wa SDA, mwambie kimeumana pale nje, njoo uulize swali, sawa?
Na mimi naam.
Na ukuje na hiyo Biblia.
Niko na swali Sasa hapo kuna mahali kwa anasema Yesu alikuwa dini ya Muislamu.
Alete hiyo swali. Naam.
Niko na swali moja.
Lete.
Naam, wewe uende kwa shule, naam, si ndio?
Naam.
Uende kwa shule, haujaambia mtoto wako lakini unaenda kwa shule kutembea mtoto wako, si ndio?
Naam.
Sasa ukienda kwa shule tutakuita mwanafunzi.
Ukienda kwa shule ina maana mbili.
Naam, yes. Naam.
Yesu alikuwa na watoto wake kwa msikiti.
Umeenda labda ngoja, labda umeenda kutembelea.
Naam.
Lakini Yesu hakuenda msikitini kutembea.
Ne. Naam. Naam.
18:19 kitabu cha Yohana.
Naam.
Yaani
Haraka haraka mimi najua mahali anaenda.
Yesu alitukujia,
Ati alikuja kutembea.
Naam.
alitembelea watoto wake
Na, ni kwa mfano, Naam.
Sikiza, Yesu hakuja kutembea, kuna kitu alikuja kufanya. Yesu alikuwa ni mwalimu.
18 18 kitabu gani?
Naam.
18:19 kitabu cha Yohana
Naam.
18 19 mambo ya Yohana.
19 kama sijakosea. Sikiza, Yesu anaulizwa kuhusu mafundisho yake, sio mambo ya kutembea, hapana.
Naam.
Yesu alikuwa anakuja kwa msikiti kufundisha, sio kutembea. Na ukiona mtu anafundisha ni mwalimu, na
Fundisha. Na niko na swali.
Ngoja basi.
mwalimu ndio kiongozi.
Swali
Tulia, sikiza, si
Naam.
umeuliza.
umeuliza swali 18:19.
Naam.
Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu
Sikiza, Yesu aliulizwa swali kama venye umeuliza, akaulizwaje?
Naam.
habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake.
Habari za wanafunzi wake. Asante.
Yesu akajibu, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi siku zote niliwafundisha katika masinagogi.
Yesu anasema siku zote nimefundisha katika masinagogi.
Masinagogi.
So ukiona mtu siku zote anaenda kufundisha kwa shule, tunamuita nani?
Naam. Mwalimu.
So Yesu ni mwalimu kwa msikiti.
Sasa msikiti, naam.
So na ukiwa mwalimu kwa msikiti lazima wewe uwe Muislamu.
Sasa unajua huwezi kuwa Muislamu kwa nini?
So mtu goja, goja, mimi nataka goja kidogo, nataka unijibu vizuri.
Nikuulize swali, Naam. Naam.
So mchungaji anakuja kwa kanisa kufundisha.
Kufundisha.
So mchungaji sio Mkristo.
Mchungaji Mkristo.
Oh.
Sasa asante, tulia, mimi naenda na wewe.
Naam.
Kama mchungaji anafundisha kanisani ni Mkristo, naye Yesu anafundisha msikitini, yeye ni nani?
Naam. Yeye ni Mkristo.
So Wakristo ndio wanakuja kufundisha msikitini.
Yes. Na si Wakristo msikitini sasa.
Wakristo ndio wanakuja kufundisha msikitini. Wanaofundisha msikitini ni kina nani?
Mimi si wanaitwa Waislamu.
Waislamu.
Naam.
Oh, so Yesu kwa sababu anafundisha msikitini, yeye ni Muislamu?
Leo si Muislamu kwa sababu
Oh, asante.
Haya, sasa leta Biblia yako.
naam. Sawa.
Nimesha kuelewa.
Swali lingine, swali lingine.
Mchungaji akifundisha kanisani ni Mkristo, lakini Yesu akifundisha msikitini siku zote sio Muislamu, kwa sababu Wakristo ndio wanakuja kufundisha msikitini.
Naam. Niko na swali, Na niko na swali.
Tumekuelewa lakini.
Hujajibu swali yangu. Sasa sawa, nimekuuliza mtu wa mwalimu ama mzazi, naam, akienda shule, hata akienda shule na hajaambia mwalimu, si ndio?
Gani?
Unasema kwamba Yesu alikuwa anatembea katika masinagogi, anafundisha.
Sio kutembea, alikuwa anafundisha. Kuna tofauti ya kutembea na kufundisha.
Naam. Naam.
Mzazi amekuja kutembea, lakini mzazi akichukua chokaa afundishe kila siku shuleni, anakuja anafundisha, huyo hatakuwa mzazi, atakuwa ni mwalimu.
Naam. Sawa sawa, niko na swali. Unajua sisi kama Wakristo tunaamini na Biblia. Sawa sawa, kwa sababu Biblia wale waliandika wali inspire by God, si ndio? So hapo kwa Biblia kuna mahali imeandika Yesu alikuwa Muislamu.
Imeandika Yesu alikuwa akifundisha kwa msikiti.
Naam. Sasa unajua, naam.
Tulia kwanza.
Sasa mimi nakushangaa because sijaiona pastor akija kufundisha kwa msikiti na sijaiona shekhe akienda kufundisha kanisani kila siku.
Naam. Hajakuja lakini ukimuita ataenda.
Sikiza, kila siku kuna tofauti ya kufundisha siku moja na kila siku.
Naam. Naam.
So Yesu tabia yake kila siku yuko msikitini na ndio anafundisha huko.
Naam. Naam.
Obvious atakuwa Muislamu.
Naam. Sawa sawa.
Kwa sababu sasa wewe tunakutaka hivi, uwe unakuja msikitini kila siku, siku ya ibada, unafundisha na unaongoza ibada, unatuongoza pale ibada, lazima utakuwa Muislamu.
Naam. Naam. Naam, sawa sawa.
Unanielewa vizuri eh?
Sawa sawa.
So fanya hivi.
Mimi niko na swali moja. Swali moja tu, swali moja.
Leta hiyo swali lingine.
Biblia yako imeandika kwamba Naam.
Sio Biblia yangu. Hii Biblia ni ya Wakristo.
Ni ya Kristo.
Ya Wakristo, sawa sawa.
Hii Qur'ani ndio mimi nasoma msikitini.
Sawa sawa, sawa sawa.
Hii ni Biblia ya Wakristo.
Sawa sawa.
Ukweli isije tena ukaanza kuruka.
Sawa sawa. Hii ni Biblia ya Wakristo, si ndio? Yetu kama sisi Wakristo imeandika nyuma kwamba sinagogi ni msikitini, ilhali mimi na Biblia yangu haijaniandikia kwamba sinagogi ni msikiti, ambapo sisi Wakristo tunaamini kwamba tunaamini na Biblia, sawa sawa, tunaamini na Biblia na ambapo hapo kwa Biblia tunaamini kwamba yule anayeongeza mambo, anaongeza mambo yasiyokuwa kwa Biblia, atawekwa katika atauawa na sawa sawa.
Yeah. Mi najua unajaribu kuruka ukweli.
Hii imeandikwa
Naam.
Hebu goja Ali, goja Ali nimuonyeshe.
Naam. Naam.
Mimi nimepatana na Wakristo wengi, unajua hampendi ukweli.
Naam. Naam, tuambie.
Biblia yote kwanza ni tafsiri, hakuna original.
Naam.
Hii Biblia ni Agano la Kale na Agano Jipya, ni United Bible Society.
Naam. Naam.
Contact zao ndio hizi zote. Hii ni United Bible Society 1952.
Naam.
Ukitaka contact zao ndio hizi.
Naam.
Piga nenda waulize, kwa sababu Biblia mnatolewa na version.
Naam.
Hata nimekuambia kuna version inakuja wanaume kuoa wanaume, iko jikoni inaletwa.
Naam.
So Biblia unaweza badilisha ukitaka.
Naam.
Yeah. Because watu wanakaa chini wanabadilisha. Hii imeandikwa 1952. Kuna zingine za juzi ambao zinaandikwa mpaka na Sheng.
Naam.
Zinasema Jay-Z alikuja, Jay-Z akaruka, Jay-Z akafanya hivi. So because unajua we maswali
Naam, niko na swali. Hapo hapo mahali Jay-Z ameandika nionyeshe kwa Biblia.
hii haina,
Naam.
sio hii.
nimekuambia ya Sheng.
Hai.
Yeah.
Kijana, uelewi kitu?
Sijui kama wewe unashika vizuri. Are you getting the point?
Naelewa, naelewa. I'm getting the
Hai wewe.
Nimekuambia hivi,
yes.
Enda ulete yako tukuonyeshe vizuri.
kuna ingine imewekwa ya Sheng.
Yes.
Unaona, kuna ingine imeletwa ya Sheng, kuna zingine zinaletwa kila Biblia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nimekuambia saa hii Anglican kuna Biblia inakuja ya kuoana wanaume kwa wanaume kwa sababu inafanyiwa kazi.
Naam. Naam. Yes.
Kwa sababu Anglican Church wamekubali wanaume kuoana kwa wanaume na wanawake kuoana kwa wanawake. Because Biblia wanabadilisha kila wakati. That's why unaona kuna new version, new version, new edition inabadilishwa.
Naam.
Lakini the origin ile zote zimetoka ni King James Version ndio ilitoka.
Niko nayo.
Sasa kama
Niko nayo.
Sasa enda ulete, enda lete.
uko nayo kuja nayo kesho.
Nilikuwa
Dada karibu.
Muulize swali.
nauliza ndugu, nilikuwa nauliza.
Karibuni dada, wala msipotee.
Niko nauliza swali.
Wala hata sitaki uulize swali. Kuna kitu nilikuwa nataka nikufunze moja, njoo.
Kamera tunazima.
Njoo tu nikufunze, kukufunza sio
Nilikuwa nauliza swali.
Imetosha, yako imetosha.
utauliza. Njoo nikufunze kitu moja
How sure are you?
Yako imetosha,
tu.
How sure are you that
yako imetosha.
Usiogope, kwani uko na skando kwa serikali ama nini?
Utatafutwa.
Ama unatafutwa na DCI. Huyu mwingine? Haya, nilikuwa nataka niwafunze kitu moja. Kuna mwingine ako na swali?
basi mimi nifunze nijue.
Nimwite huyu ndugu yetu. Njoo hapa.
Mimi ni sawa
Nifunze nijue.
Njoo swali moja.
kufunza lakini uko nini? Kuja kaka brother.
Njoo tu. Njoo tu. Ni wewe.
Wewe mwenyewe, wewe fundi.
Wewe, sio mwingine.
Usiwe na wasiwasi fundi.
Habari yako fundi? Nzuri. Mimi naona umetoka kazi.
Geuka tu, usiwe na wasiwasi. Mimi naona uko kazi. Ali wewe kaa pande hii. Wanakuita nani?
Naitwa Hezron. Hezron.
Ezron. Ezron, labda ungekuwa na swali ungependa kuwauliza Waislamu, swali ya kujifunza kuhusu Uislamu. Labda kuna mambo mengi hujajua kuhusu Uislamu. Lengo letu ni ujue Uislamu, Mungu ni mmoja, Muhammad ndio mtume wa watu wote. Ukienda kwa choo unatumia maji, hufai kumshirikisha Mungu na chochote. Yesu ni nabii wa Mwenyezi Mungu, lakini Muhammad ametumwa kwa ajili yetu sisi zote.
Na sisi ni tunauliza kama Wakristian, Muhammad alitoka wapi?
Asante sana. Muhammad alitoka wapi? Kwanza Muhammad amezaliwa na mamake na babake. Babake anaitwa Abdallah, mamake anaitwa lete tu ndakushikia isiwe na kutoatoa tena. Babake anaitwa Abdallah, mamake anaitwa Amina. Amezaliwa namna watoto wengine wanazaliwa. Alipofika miaka 40 akapewa utume. Akatumwa kwa ajili ya walimwengu wote. Akatumwa kwa ajili ya Mjaluo, ya Mluya, kwa ajili ya watu wote. Yeye ndio akalete ujumbe wa Mungu. Muhammad si Mungu wala si mtoto wa Mungu. Sikiza yeye ni nani? 48:29 Qur'ani muonyeshe. Muhammad ndio huyo. Angalia, hii ndio Qur'ani.
Angalia Muhammad.
Labda hujaiona hii Qur'ani maisha yako Zabron.
Hujaiona Qur'ani sio?
Umeiona?
Hii ndio Qur'ani.
Nimeisoma.
Sasa sikiza 48:29 Muhammad ni nani?
48 ndio yeye.
29.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Tunaambiwa huyu Muhammad ni mtume wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Na kama akiwa ni mtume wa Mungu, kwa nini sisi anatuhusu namna gani? 21:107 Qur'an.
21, angalia 21:107.
21:107 Qur'an. Kwa nini sisi tunamtangaza na anatuhusu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu kuna maneno amesema 21:107.
Angalia hapa.
Inasemaje baba?
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kabila yake na taifa lake tu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Ehe. Ehe. Unasikia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu ndiye amempatia utukufu wa kutumwa kwa ajili ya walimwengu wote. Ametumwa kwako, ametumwa kwangu, ametumwa kwa kila binadamu.
Na mbona kulienda ati kila wakati mkienda haja ndogo haja kubwa unatumia maji?
Kwa nini ukienda haja ndogo na haja kubwa unatumia maji?
Asante sana. Swali nzuri, swali nzuri, swali nzuri.
Asante sana. Kabla hata sijaingia kwa vitabu, nataka ni unijibu kitu moja. Saa hii naona uko kazini. Hii uso yako kidogo imepatwa na nini?
Vumbi ya mbao, vumbi.
Vumbi yani na sementi.
Yeah.
Unaonaje nikupatie tishu ujipanguze hii uso wako iwe safi?
Lazima nioge
Oh, lazima uoge. So lazima utumie ndio uchafu ito.
maji itoke,
Asanti. Na huko pia ukienda haja iko hivi hivi, unaona imejipaka uchafu pande hii na pande hii, na hapo katikati iko na uchafu. So ukipanguza unabakisha bado uchafu, ukioga unatoa uchafu yote. Na that's why unaona mtu yoyote anaenda kutumia tishu kwenda kwa choo, lazima suruali yake ya ndani itakuwa na uchafu.
itakuwa na uchafu
Lazima wewe enda uangalie. Na unashangaa mimi mtu mzima, kwa nini suruali yangu ya ndani iko na uchafu? Na nipata vizuri. Alafu mimi nashangaa kwanza wanadada wengi kwanza, hususan wale ambao labda si Waislamu. Kama anatumia hiyo tishu na labda mume wake akaja akawa na njaa zake, anataka haja yake atimize, atatimiza namna gani? Na siku yote wewe unajipanguza, na ukijipanguza harufu inabaki pale pale, lakini ukioga na maji uchafu yote inatoka. Na nipata vizuri eh?
na kupata.
So tunatumia maji kwa ajili ya kutoa uchafu. Vyenye wewe saa hii ni usafi. Vyenye wewe saa hii huwezi tumia tishu kupanguza uso wako, uambie bibi lete tishu ya 50 nijipanguze nilale.
Ukaoga,
Hapana, lazima utaambia bibi nataka maji nioge nilale, kwa sababu hii simeti usipotumia maji itoki. Si ni kweli?
Nimeelewa hiyo.
Umeelewa? Hata kabla hatujakusomea, lakini nataka nikusomee 5 6 Qur'ani.
lakini tunakusomea.
Lazima utumie maji.
Inasema hivi, angalia hapo sasa, ndio tunakusomea vitabu sasa.
Kumbe ushaelewa kitambo. Angalia hapa.
Okay.
Enyi mlioamini, enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni, na mkiwa na janaba
Aha. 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 Basi ogeni.
basi ogeni, na mkiwa wagonjwa au mumo safarini au mmoja wenu ametoka chooni.
Aha. Aha, na mmoja wenu? Unasikia tunaambiwa kama mtu ametoka chooni lazima apate maji, kwa sababu maji ndio inaondoa uchafu. Na pia Biblia inasema utumie maji, lakini hausomeangi kanisani.
Ningeomba nirudiwe hiyo fast kidogo tu.
Oh, hiyo
Ah, rudia.
Hapo kuna swali kiasi.
Haya, rudia pole pole ndio aulize swali.
kuna swali eh? Hamna shida,
Kuna swali hapo.
Haya.
tunataka hiyo swali, sio na swali. Leta.
Rudia pole pole 5 6 kwanza hiyo Qur'an.
Enyi mlioamini, enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni, na mkiwa na janaba basi ogeni.
Aha. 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 Mpaka vipi ndo? Aha. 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 Na mkiwa na janaba muoge.
Sasa swali yangu ni je, hapa imesema simameni, mbona nyinyi huwa mnainama?
Ni hiyo janaba.
Oh, mnaposimama ili mkasali.
Oh, asante sana.
Asante sana. 22 22 77 Qur'an.
22 ili mkasali.
Mnaposimama ili msali, kwa nini nyinyi mnapeleka uso wenu chini na mnaambiwa msimame? Ni kweli kabisa.
Ni amri yetu eh? Ni amri ya Mwenyezi Mungu.
Hebu sikiza 22:77, angalia vizuri nikuonyeshe.
Okay.
Inasema hivi, angalia 22:77.
Muonyeshe vizuri ataelewa.
Swali nzuri unauliza. Inasema hivi, enyi mlioamini, salini, rukuuni.
Ngoja kwanza Ali, shika hapa, nishikie hapa kidogo nimuonyeshe. Mnaposimama ili mkasali, kwanza una lazima ufanye takbira ya nini?
Allahu akbar.
Ya ihramu ya kufunga Allahu Akbar, unasimama hivi.
Maana yake Mungu mkuu.
Unaona maana yake Mungu ni mkuu. Unasoma sura tunaita Suratul Fatiha ukiwa umesimama hivi. Unasoma na sura nyingine moja inafuatanisha ukiwa umesimama. Ukimaliza unasikia imamu anasema Allahu Akbar, unarukuu namna hivi.
Allahu akbar.
Hii ndio inaitwa kurukuu. Alafu kuna kusujudu, unapeleka uso wako mpaka chini, maanake unasujudu namna hivi, Unapeleka hapa hii paji la uso linagusa chini, ndio inaitwa kusujudu. Ukimaliza tena unasimama tena unafunga, unaendelea, alafu unamaliza na hiyo yote iko hapa.
Na iko hapa hiyo yote baba. Hapa.
Malizia 22:77 asikie.
Enyi mlioamini, kwanza salini, rukuuni
Aha. Aha. Ndio mnarukuu. Aha.
na sujuduni
Na mnasujudu, maanake mnapeleka paji la uso chini. Malizia.
na muabuduni Mola wenu na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Unaona, wakati mnasujudu hapo ndio mnamwabudu Mola wenu.
Mnamwabudu Mungu.
Alafu sasa mnasimama, mnarudi, mnafanya hivyo. Inategemea na sala ni gani. Kama ni ya fajir mnakuwa ni rakaa 2, kama ni ya dhuhuri ni rakaa 4, kama ni ya asri rakaa 4, ya magharibi ambayo tunaenda rakaa 3, ya ishai rakaa 4. Unaona, zote unasujudu na unasimama. So that's why unasikia enyi mlioamini mnaposimama ili mkasali, because kuna ile kisimamo ya sala.
So kumaanisha Muhammad tunamfananisha na Yesu.
Muhammad hatumfananishi na Yesu kwa sababu Muhammad ni mtume wa watu wote na Yesu ni mtume wa kabila 12 za wana wa Israeli. Yesu hakutambui wewe wala hanitambui mimi, kwa sababu yeye kutumwa kwako hakutumwa kwa watu wote, alitumwa kwa wana wa Israeli kabila 12. Hakutumwa kwako. Biblia inasemaje? 13:23 Matendo ya Mitume. Muhammad ametumwa kwa ajili yako.
13:23 Matendo ya Mtume inasema
Yesu ametumwa kwa ajili ya kabila 12 za wana wa Israeli. Na katika ufalme wa Yesu hakuna kabila ingine inaingia isipokuwa kabila 12 za wana wa Israeli. Na wametajwa majina. Sikiza 13:23 inasemaje?
13:23 Matendo ya Mtume inasema katika uzao wake mtu huyu Mungu amewaletea Israeli mwokozi,
Katika uzao wake mtu huyo Mungu. Unasikia Mungu amewaletea Waisraeli mwokozi. Mungu hajawaletea dunia nzima mwokozi, amewaletea Waisraeli mwokozi.
yani Yesu, kama alivyoahidi.
Yaani Yesu. So Mungu aliwaahidi Waisraeli atawaletea mwokozi na akawaletea ambaye ni Yesu, sio wewe. Na katika ufalme wa Yesu hakuna kabila ingine inaingia, wanaingia wana wa Israeli. 19 Mathayo 27. Wewe utakuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alafu nikuonyeshe. So wote ni manabii, ni mitume wa Mungu, lakini 19:27 muonyeshe aone.
19:27 kitabu cha Mathayo inasema, angalia hapa, 19 ndio hii, 27 ndio hii.
Inasemaje?
Mathayo matakatifu inasema hivi: ndipo Petro akajibu akamwambia,
27. Aha. Huyu ni Petro mwanafunzi wa Yesu.
tazama, sisi tumeacha vitu vyote tukakufata wewe, basi tutapata nini?
Tukakufuata wewe.
Yesu akamwambia, amin amin nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika viti 10 na katika kiti cha utukufu wake, nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 ya wana wa Israeli.
Aha. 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 Mkifanyaje? Unasikia Yesu anaambia hata siku ya mwisho, nyinyi wanafunzi wangu mnaketi viti 12 mkihukumu kabila 12 za Waisraeli.
Waisraeli?
Wewe ni Mwisraeli?
Hapana.
Hapana, sikiza, wewe uko wapi? 758. Sasa Muhammad alipokuja naye ametumwa kwa watu gani? Ndio ukweli ulipo hivyo. Sikiza, Muhammad alipokuja 758 Qur'an.
Naye Baba
758 Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati amekuja ametumwa kwa watu gani? Tuwe tunamswalia mtume kwa sababu ndio hivyo.
sallallahu alaihi wasallam inasema hivi, sema ewe Nabii Muhammad, ewe Nabii Muhammad, enyi watu, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Sikiza 758. Muhammad alipotumwa anasema yeye ametumwa kwa watu wote, hajasema nimetumwa kwa Waarabu peke yake, hapana. Anasema enyi watu, mimi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu kwenyu nyinyi nyote. That's why unaona sisi ni Waislamu, kwa sababu Yesu anasema ametumwa kwa wana wa Israeli.
Na mbona ni woria peke yao naonanga wakienda mosque?
Huyu ni Mkikuyu, huyu ni Kikuyu, si Waria.
Mbona ni woria peke yake wanaenda msikiti? Sio woria peke yake. Ya, labda ni kuona kwako, lakini huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mkikuyu.
Huyu hawa ni wa Kikuyu. Angalia huyu Kikuyu, huyu Kikuyu,
Mimi mwenyewe ni Kikuyu.
huyu ni Mkikuyu.
Naitwa Salim Ngoge Wanyoike. Zamani naitwa Peter Ngoge Wanyoike, nikasilimu, nikawa Muislamu. So kabila zote ziko kwa msikiti.
Ni wewe tu uko nje,
Sema ni ujumbe hauko umekufikia. Zamani tumekaa kwa msikiti, sasa ndio unaona tunatoka, lazima watu wajue ukweli mahali ulipo. That's why wewe unaona ni kama waria ndio wanaenda. Hapana, Uislamu ni dini ya watu wote, wala hakuna ukabila katika Uislamu, na ukileta ukabila basi utaenda kuonana na Mwenyezi Mungu.
watu wote.
So mi nikienda kuslim saa hii naweza ingia tu.
Wewe ukisilimu saa hii ukasema maneno, Ukaamini Mungu ni mmoja, ukaamini Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na ukaamini manabii wote bila kupinga. Saa hii tunaenda tunaingia kwa msikiti. Hakuna ati nini wala kabila wala nini wala rangi wala nini. Sisi Waislamu hatuna hiyo. Na alafu uzuri
Lakini si nitafunzwa.
lazima tukufunze.
Utafunza, walimu wako watakufunza.
Sasa ya kwanza ni shahada. Shahada tunakutamkisha sisi wenyewe. Unasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah. Ukimaliza hiyo tunakupeleka unafunzwa namna ya kusali. Na unafunzwa free. Hautoi hata sumuni yako. Unafunzwa free mpaka unajua kuabudu, unajua kutawadha, unajua kila kitu.
Na hapo pa majina naona mnabadilisha watu majina.
Majina sio lazima. Ndio nikakwambia mimi zamani nilikuwa naitwa Peter. Peter maana yake ni jiwe. Ndio nikabadilishwa nikaitwa Salim. Salim maana yake mja aliyejisalimisha. So kuna majina mengine unaitwa ambao ni mabovu. Kwa mfano unaitwa Charles. Charles maana yake ni mkia wa panya.
Mkia wafanya
Unaona eh? Ni majina mabaya wazungu walileta. Unanipata vizuri eh? Unasikia mtu anaitwa Boniface. Boniface ni mfupa wa uso.
mafupa ya uso. Unasikia mtu anaitwa Karo.
Boniface. Unaona?
Karo ni mahali pa kumwaga takataka.
Unaona? Unaona? So hiyo majina ndio tunaondoa, tunakupa jina nzuri. Unaweza itwa Hassan ama ukaitwa Muhammad ama ukaitwa Isa ama ukaitwa Nuhu, ukaitwa majina ya manabii, majina mazuri mazuri. So ndio tunabadilisha
Na mbona nisibaki na majina yangu?
majina yako. Ukitaka kubaki nayo utabaki nayo, hakuna shida. Wewe faida ni usilimu, alafu ujue wewe ni Muislamu unasali, basi ahlan wa sahlan.
Bora ujue wewe ni Muislamu.
Kuna maswahaba walisilimu na hawakubadilisha majina, walibaki na hiyo.
Uko tayari?
Ile majina inabadilisha ni ile mbaya sana.
Rafiki yangu atanileta huyu, ako hapa, ako wapi?
Nani?
Nani?
Oh, huyu mwenye
Oh, huyu mwenye hapa atakuleta. Sema inshallah.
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 Maana yake Mungu akitaka.
Haya, mlete.
So amesema mtamleta. So tayari asa kubali.
Haya, swali lingine.
Kuna mwingine na swali lingine? Huyu
Huyu kijana mrefu huyu.
ule ana anasema.
Una swali eh?
Karibuni sana basi. Inshallah wewe kuja na yako kesho tutaangalia.
Leta.